Si bilioni ishaisha?
Maisha hiyo karibia milioni.
Ah, twende Ayubu Lagedi na Shemaloni Shondo, bilioni haijaisha.
Maisha tayari bilioni 2 hapo.
Si bilioni 2 hizo. Mzamiru Yasini, Fabrice Ngoma wote wameongezewa mkataba. Umeelewa? Bilioni nyingine haijaisha.
Tayari
Kwa wale wachezaji waliobakia tu, wenyeji waliobakia kuongezewa mkataba karibuni bilioni 3 imeisha. Njoo hawa wapya sasa 14. Kuna Wesu wa Wesu milioni 400 na upumbavu. Imeisha. Sababu milioni 200 ya kwanza imepotea. KMC wakataka tukae tena mezani. Tumekaa nao wamechukua tena 200. Haya, Lameck Lawi milioni 200 na upumbavu. Na bado Coastal wanataka waongezewe hela. Yule Valentino Mashaka milioni 200 na upumbavu. Ana miaka 18 yule.
ni mtoto mdogo kwenye ligi.
Haya, hao tu wa ndani haijaisha bilioni hapo. Ukipeleka kule hiyo bilioni na zile bilioni 3 za kule jumla si 4. Achukua professional 8. Kuna Kagoma bado nimemsahau wa ndani. Kuna Kevin Kijili. Umeelewa? Haya, hizi bilioni 3 zilizobaki hazipatikani hao. Kwa hao wachezaji hawa nani? Wa nje hawa 8 wameingia. Ateba peke yake kala 800. Jumlisha na ile hela milioni 200 ya Kevin Kijili bilioni 1. Zimebaki bilioni 2. Bilioni 2 lete kwa wachezaji 7. Kuna Vedi Fernandez dola 300,000. Milioni 700 hii na 50. Twende kwa Okejepha dola 220,000. Simeisha bilioni 1 na upumbavu, imebakia bilioni 1. Ah, bilioni 1 hii ilete kwa nini? Musa dola 270,000. Twende kwa Valentino Noma dola 170,000. Simeshaisha bilioni nyingine.
Hiyo inaitwa kwa mbili mbili kwa mbili mbili imeisha hiyo.
Umeelewa? Kwa hiyo bilioni 7 yeye anaiona nyingi kwa sababu yeye ni maskini. Kwa Mo ile ni hela ndogo mno. Mo anamiliki trilioni 9.8, sasa bilioni 7 hela. Yaani point 8, tukichukua ile point 8 ndio hizo bilioni milioni 800 ile ndio usajili huo. Ah, katika milioni 800 pale toa bilioni 7. Bilioni 800 toa bilioni 7. Katika hela anayomiliki Mo. Mo ana hela wewe.
Bwana, tukumalizia kwa mashabiki wenzio wa Simba, lakini pia kama ikikupendeza kwa timu zako pia lao neno la kuambia.
Mimi cha kuambia mashabiki wenzangu wa Simba, tuwape morali wachezaji wetu. Wachezaji, mashabiki wa Yanga si unaona? Wanajua kabisa timu yao ni wazee watupu. Sio mimi. Maanake JB alivyokuwa anaongea walikuwa wanapiga kelele. Lakini kuna mwamba mzoa takwimu mmoja alitoa takwimu. Unamjua? Yule mchambuzi unamfahamu wewe mzoa takwimu?
Anwar Binde.
Achana na Anwar Binda, Anwar Binda ana uchambuzi gani bwana wewe? Yule mtu mzima yule anaojua mpira. Anwar Binda anajua mpira, mpira kaucheza wapi Anwar Binda? Wote si ndio kazi yao kuipaka matope Simba. Nani yule nani? Nani? Mbwaduke. Mbwaduke alipiga mahesabu, aliwaambia watu wa Yanga shikeni peni. Alitaja wachezaji wa Yanga umri wao wote. Tena na hapo amechukua umri halisi waliotoa wao. Umri wa Yanga average ya umri ni miaka 26.9. Hiyo approximation ni miaka 27. Wa Simba alipiga mahesabu, umri wa wachezaji wa Simba ni miaka 23. Sasa mimi nilikosea nini? Leo wewe utakuja unipigize mimi kelele. Mimi naongea vitu kwa data, nilishapiga mahesabu. Mbwaduke alinisaidia. Ninaposema Yanga wazee wote wako Yanga namaanisha ukiona average ya umri ni miaka 27, maana yake hii timu tayari yote ni ya wazee. Vijana mle unamchukua Mzinze, umeelewa? Kale Kankane, Kibwana Shomari, wale ndo vijana. Sheani, wale ndo vijana. Lakini leo Mudasiri wewe mpaka leo unasema Mudasiri kijana. Chama mpaka leo anamuita mtoto ana miaka 28. Khalid Aucho unaambiwa ana miaka 27. Khalid Aucho unamjua Khalid Aucho vizuri. Khalid Aucho kashacheza timu nchi 20 na nchi 12 duniani kazunguka. Aziz Ki yule Belgium, Ufaransa kote kashavuruga. Pacome Ufaransa, Belgiji kote kashacheza. Wale wachezaji hawana pa kwenda, nowhere to run, wale wanamaliza mpira. Umeelewa? Wale ni watu wazima. Wanachotakiwa wafanye sajili za Yanga ilitakiwa timu yao. Umeona timu ya Yanga lishafo yao.
Mimi nilimwaminia sana engineer angefanya sajili za wachezaji wadogo. Unamtoa Romarisa unamleta mchezaji ambaye ana miaka 22, 21. Romarisa awepo, unamletea kijana mdogo kama vile Simba. Si unamwona Shomari Kapombe, nyuma yake kuna nani? Kuna Kijili miaka 22. Si unaona Shomari anaanza, ikishafika dakika 60 50 anatoka anaingia nani? Kevin Kijili. Si umeelewa? Kwa mashabiki wa Simba, watu wa Yanga wanatetea sana wachezaji wao, na ndio maana morali za wachezaji wao hazishuki. Hata afanye mabaya bado anaendelea kusifiwa, mchezaji anapata nguvu. Simba sisi tatizo letu, mchezaji akikosea kidogo tu, wamecheza vizuri si Egypt tumewasifia, wamekuja Simba Day wamecheza vizuri tumewasifia. Mechi na Coast wanajua kabisa Coast ni amezaminiwa na GSM, lazima wakaze. Kuna mechi rahisi ya Simba na Coast sasa hivi ipo? Kwani mechi ya ligi na Simba na Coast ilikuwaje? Mechi ya FA ya 16 bora Coast na Simba kwenye 16 bora kwenye robo finali na Coast ilikuwaje? Si sawa sana vile wanang'ata meno wanakaza. Yaani Simba kucheza kwa kiwango kile kuwafunga goli moja tu Coast. Oh, watu wa Simba wamemaliza maneno. Kwa ile tunawavunja morali wachezaji wetu. Ndio maana nawasisitiza mashabiki wa Simba, kuleni mtoli. Kama mwezi kuongea kwenye media, nyamazeni, msitafute followers kupitia hizi maiki. Hizi maiki tuacheni sisi. Wewe nyamaza kimya. Subiria kunywa mtoli, nyama utazikuta wapi? Chini. Tuwape nguvu wachezaji wetu. Leo mtu afuatilia hata mpira wa dunia, unampigia Mukwala kelele eti kacheza mechi mbili tu. Mechi ile na Coast na mechi na nani? Mechi na nani? Na Tabora. Tayari mwana Simba kashakwambia Mukwala hamna kitu.
Kaumia hajamaliza pia.
Mechi mbili. Tena amalizi muda wote, anatolewa anaingia Valentino Mashaka. Wewe unapiga kelele. Wewe kazi yake ni striker. Lazima afunge. Cristiano Ronaldo anatoka Manchester anaenda Real Madrid. Mechi 4, mechi ya 5 ndo anafunga. Anatoka Real Madrid anaenda Juventus. Mechi 5 ndo Cristiano nini? Magoli anafunga. Sasa Mukwala nani? Kwa tutulie. Tusiwape pressure wachezaji wetu. Hawa wachezaji wadogo wametoka kwenye vilabu vidogo ambao mashabiki wake ni wachache. Wamekuja Simba, wamekutana na vibe timu kubwa. Kwanza Simba ni timu kubwa barani Afrika. Kuna kitimu kile alichoenda Kibu Denis kule. Kitendo cha kusikia Kibu Denis ni mchezaji wa nani? Wa Simba. Wamwambia hapana, aende akachukue barua Simba. Simba ni timu kubwa barani Afrika, watatushtaki. Sasa wewe Simba yako inajulikana mpaka Ulaya. Leo mwana Simba unashindwa sasa wewe kama Simba inajulikana hivi, wewe unashindwaje kuwapa nguvu wachezaji wetu? Nini hawa wachezaji? Leo unapozungumzia yule Jincha Zoma Hawa ametoka klabu ndogo, amekuja Simba, timu namba 6 barani Afrika, namba 7. Timu ambayo ipo kwenye 10 bora, inacheza mashindano ya nani, African Football League. Umeelewa? Hajawahi. Kaja akakutana na vibe la mashabiki kama wale kwenye mtandao humo, usiseme. Akaunti yake kaja na watu 2000 na mia ngapi. Sasa hivi anaitafuta K, makei, maelfu ya watu wanamfuata. Lazima yule ashuke. Anaona kabisa nina deni na wana Simba. Sasa ili atimize lile deni, ndio anakuta anakuwa ana maamuzi ya busara. Anataka kevu afunge mtoto wa watu, mipira inapaa. Anataka kevu, mpira unagonga mwamba. Tumpe muda. Umeelewa? Mukwala tumpe muda. Goli la kwanza sababu ni Mukwala. Mbona ile hatuzungumzii? Kama wewe unasema lazima Mukwala afunge kwa sababu ni kazi yake, ni namba 9. Kazi ya namba 9 sio kufunga tu peke yake, ni kusababisha faulo kama zile unaona kona jana amesababisha nani? Mukwala ndio kazaa goli la kwanza. Na goli linafungwa na hawa watu wanaowazungumzia wachezaji wetu kwa mabaya. Mbona hawazungumzi Shemaloni Shon? Wanazungumza kwamba Mukwala ndo kazi yake kufunga. Mbona hawazungumzii goli la kwanza limefungwa na mtu ambaye sio kazi yake, beki? Wewe umemsikia Shemaloni anatajwa kwenye vyombo vya habari jana? Hamna. Kwa hiyo hawa kazi yao ni kuichafua brand ya Simba. Kuna kitu wanapewa hawa. Kwa hiyo wana Simba tusiingie kwenye mitego yao. Redio inayotuzungumzia sisi kwa mema ni Clown tu peke yake. Umeelewa? Lakini redio zilizobakia zote, yaani jana ukisikiliza michezo ya redio fulani ambayo michezo yake iko usiku, si saa 2 si saa ngapi, tena redio kubwa, na waandishi wanaozungumza na wachambuzi wanaozungumza ni wakubwa, ni aibu. Mpaka kuna swaiba wangu mmoja, yaani mpaka nitaka kumpigia simu, Aibu, wanajitia aibu. Wanazungumza ujinga, yani ujinga usiofaa. Timu imeshinda goli 3 bado wanakuambia timu haina. Sema sisi tunashukuru. Si bado Simba kashinda 3 lakini bado haina muunganiko. Tukipata muunganiko, wewe mtu wa Simba chukua hili na longea miji 64. Kama unaambua timu yako haina muunganiko imeshinda goli 3. Ikiwa na muunganiko itashinda ngapi? Umeelewa? Kwa maana yake hao wanaisifia Simba kiujanja ujanja, ila huku upande wa pili kuna vitu wanapewa na tumeshuhudia, kuna klipu inatambaa. Kuna mfadhili mmoja, tajiri mmoja alikuwa anatoa hela kwa waandishi wa habari live. Tunaona. Si ilikuwa uwanja wa Taifa pale, wewe hujapata ile hela. Hiyo clip hujaipata? Hujaiona wewe? Sio ulisikia hujaiona? Si muonekana live waandishi wa habari mnagombana, mnagombania hela za tajiri fulani. Kwa hiyo sisi mkiwa mnaiponda Simba si hatushangai. Wewe ushawahi kumwona Mo anatoa hela anawapa waandishi wa habari? Au ushawahi kumwona Try Again au Mangungu anatoa hela anawapa waandishi wa habari?